Jana wakati wa mashindano ya boti katika sherehe za East Africa Oceans Festival eneo la Tudor Water Sports Mombasa inaendelea kusakwa na vikosi vya usalama, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Quinto Wafula. Viongozi wa eneo hilo wanatoa wito kwa familia za waathiriwa kuonyesha utulivu. Hii ni baada ya kushuhudia vurugu hapo jana na tena leo mchana. Tazama.
Ni katika fuo za Bahari Hindi eneo la Tudor Water Sports. Watu wamefurika hapa sio kujionea mashindano yaliyokuwa yakiendelea East Africa Ocean Festivals, bali kuwa na matumaini kuwa miili ya wapendwa wao itaopolewa muda wowote. Maafa yaliyotokea jana baada ya boti kwa jina Dragon Boat kuzama wakati wa mashindano, huku ikiwa imebeba watu 22, 19 wakiokolewa na kufikia sasa watatu bado hawajapatikana.
Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket. We are being rushed. Let's get back to the boat tushindane.
Kati ya waliofurika hapa ni familia ya Caleb Otieno aliyekuwa mwana wa pekee kwao. Shangazi anakiri kuwa mwanao hakuwa na ujuzi wowote wa kuogelea, yaliyotokea yakiwa pigo kuu kwao.
Mtoto aliyekufa ni mtoto wa dadangu, ni mtoto mmoja kwao peke yake. Anataka experience ya kuogelea hana. Kwa nini amekuja huku kuogelea? Kwa nini wakuweka watu wana experience waogelee?
Tukio kama hili linapotokea, tunajua hakika kuwa wananchi huwa wako katika hali tata sana. Kile kikuu mtu anaweza kufanya ni at least kuwapatia information ili iweze kuwapatia faraja.
Familia nyingine ni ya Steve Karembo mwenye umri wa miaka 24. Wanalilia pakubwa pigo la kumpoteza, kwani majukumu yake kama baba yatakuwa mzigo kwa familia, na sasa wanacholilia ni haki.
Yeye ndo ameacha mke wake ako na mimba, ameshamaliza miezi 9, so tulikuwa tunangoja hizi siku kadhaa tu ajifungue.
Waliokuwa katika boti iliyozama walalaumu waandalizi wa michezo hiyo kwa kutokuwa na mikakati madhubuti ya haraka ya kufanya uokozi. Isitoshe, hawakuwa na vifaa vya usalama ndani ya maji.
Kugeuza boat, still no one is coming to our rescue. Round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat tuko watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22?
Kenya Navy has never been prepared kuokoa watu wanapoanguka ndani ya maji.
Kutokana na madai ya utepetevu wa waandalizi na vitengo husika, vurugu imezuka mara kadhaa katika eneo hilo. Hapo jana jioni, vijana walivamia ambulensi hii, wakuu wa usalama na viongozi sasa wakikiri kujitolea katika kuhakikisha kuwa shughuli ya upatikanaji wa miili inazaa matunda, licha ya kuwa inaweza chukua siku kadhaa.
So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi.
Hasira na wakaweza kuleta fujo na vurugu, na wengine pia wakaweza kuumizwa kidogo. Hiyo haitaleta suluhisho.
The possibility of having had the bodies either moved outwards or inwards.
Quinto Wafula, TV47.
Naam, shukrani sana.